Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Karibuni wapenzi katika Kristo Yesu kwa adhimisho la misa hii takatifu ambamo leo tunatafakarishwa juu ya upendo mkuu wa Mungu wa kumtuma mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye tunaahidiwa leo kwamba atazaliwa na bikira. Tumshukuru Mungu kwa wema wake wa kutaka mwanaye akae kati yetu, ni Emanueli wetu. Anapokuja kukaa kati yetu, atukute tukiwa safi, atukute tukiwa wema, atukute tukiwa tayari kumpokea. Basi tusali kwa imani, tukimwomba Mungu atujalie imani ya kweli, tuishi na Kristu atakayekuja. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutolea Mungu sadaka takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. E Bwana, tunakuomba utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwamba kwa ujumbe wa malaika kwamba Kristo mwana amejifanya mtu, kwa mateso na msalaba wake tufikishwe kwenye utukufu wa ufufuko, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Isaya. Siku zile Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana. Lakini Ahazi akasema, sitaitaka wala sitamjaribu Bwana. Naye akasema, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Neno la Bwana.
Katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ukatili, wala kuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, E Mungu wa Yakobo.
Somo la kitabu cha Mtume Paulo kwa Warumi. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu, ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuko wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, wameitwa kuwa watakatifu. Neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Neno la Bwana.
Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 25. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Ndugu zangu, jambo la msingi kabisa katika maisha yetu ni kutimiza ahadi zetu ambazo tunazitoa. Katika kuliunga mkono wazo hili, Mwenyezi Mungu analifanyia kazi kwamba ahadi ambazo alitoa na zile ambazo anatoa zinatimia. Kupitia kinywa cha Nabii Isaya, Mungu anaahidi kutupatia mtoto atakayezaliwa na bikira. Anasema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, naye atamwita jina lake Emanueli. Ukitaka kumfundisha mtoto wako maadili mabaya, akate tamaa, pengine akose ushujaa wa kukuuliza chochote. Toa ahadi halafu usiitimize. Mimi binafsi ninaogopa kutoa ahadi na kutoitimiza kwangu ni maumivu makali. Hata nilipokuja mara ya kwanza hapa nilitoa ahadi kwamba nitakuja, nimekuja kutimiza ahadi. Kwa hiyo hili somo linanigusa mimi pia. Naomba likuguse na wewe unapotoa ahadi uitimize. Mungu ametimiza ahadi yake. Mwinjili Mathayo anatupa wazo la kiuandishi ambalo linamuonesha Mungu ni mwema na anayetimiza ahadi. Mwanzoni mwa Injili ya Mathayo, ndio sehemu ya somo la leo, inazungumza juu ya kuzaliwa kwa Yesu ambaye alizaliwa na Bikira Maria na mimba yake Ni ya ajabu. Hivi anayezaliwa ni Mungu wa ajabu. Anazaliwa si katika uwezo wa fikra ya kawaida ya mwanadamu. Bikira anazaa mtoto. Habari hii inapoanza mwanzoni mwa kitabu halafu ikaishia mwishoni mwa kitabu, wataalamu wa maandishi wanaita aina hii ya uandishi ni tipolojia, types. Kwamba anatajwa huyu ni Emanueli, ambaye maana yake ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu anayekaa kati ya watu. Mwishoni mwa Injili kabisa Yesu mwenyewe anasema, natazama mimi niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Mwanzoni tunaambiwa atakaa nasi, na mwishoni yeye anasema atakaa nasi. Kwa hiyo Injili yote ya Mathayo kwa ujumla inatuambia kwamba Mungu anakamilisha ahadi zake kwa kumleta na kuishi Kristo kati ya watu. Hatupaswi kuwa na hofu, maana mahali tulipo Kristo yupo. Anasema pale walipo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Nimesema Mungu anayezaliwa ni wa ajabu. Uajabu wake tunauona kwamba huyu bikira alikuwa ameposwa na mtu ambaye aliitwa Yusufu wa ukoo wa Daudi. Kabla hawajakaribiana, kabla hawajafanya tendo la ndoa kama mume na mke, alionekana ni mjamzito. Kwetu sisi kupata mimba bila kufanya tendo la ndoa ni kitu kinachoenda mbali kabisa na fikra yetu, hakieleweki. Kwa sababu sisi wote hapa tumezaliwa baada ya wazazi wetu kufanya tendo hilo. Mama zetu wakawa wajawazito, tukazaliwa. Yusufu akawa ana wazo la kumwacha mke wake kwa siri. Kwa jinsi alivyokuwa mtu mwenye adabu, mtu mwenye uaminifu, mtu mwenye upendo wa kweli, hakutaka kumwaibisha mke wake, akaamua kumwacha kwa siri. Akiwa anawaza hivyo, alipokuwa usingizini, malaika alimtokea akamwambia, usiogope kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba aliyopata ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu. Yesu maana yake ni Yoshua. Yoshua maana yake ni mkombozi, kwamba atakayezaliwa atakuja kuwakomboa watu kutokana na nini? Kutokana na dhambi zao. Akamchukua Mariamu mkewe. Hem, tuone mila ya Kiyahudi ilikuwa namna gani katika kuelekea ndoa. Kwanza, hatua ya kwanza ilikuwa ni uchumba ambao sio rasmi. Hapa waliandikishana, nia yao waliionesha, haikuwa rasmi sana. Hatua ya pili, pale walipoandikishana majina yao, waliweka sahihi, walipanga tarehe ya ndoa, na wanapoweka sahihi zao mbele ya mashahidi wawili. Lakini wakati huu mwanaume aliweza kumwita mchumba wake mke wake. Hapa wakati huu hawakuruhusiwa kukaribiana, hawakuruhusiwa kufanya tendo la ngono. Na ikitokea mwanaume akafariki au mwanamke akafariki, mwanamke akifiwa na mume wake aliitwa mjane katika stage hiyo ya pili. Haikuruhusiwa kufanya tendo hilo, na hivi aliyelifanya alionekana hana nidhamu, Na alipaswa kupigwa kwa mawe. Soma Kumbukumbu la Torati sura 22, unakuta maelekezo ya mtu anayefanya jambo hilo, adhabu yake iko namna gani? Kupigwa kwa mawe. Hatua ya tatu ni pale sasa walipofunga ndoa kabisa, usiku wa manane, kwa mbwembwe nyingi na shangwe za kutosha zilizoambatana na sherehe hizo kwa muda wa siku 7. Hata Yesu alipoanza utume wake baada ya ubatizo mtoni Yordani, alikaribishwa yeye na wanafunzi wake kwenda kwenye harusi ya Kana. Ni mfano wa harusi ambayo ilikuwa imedumu kwa muda wa siku 7. Sisi tunafanya harusi, sherehe ya harusi kwa siku moja tu, lakini kamati tunaziona zinavyochoka. Watu wanakuwa wamechoka na wakitoa zawadi unaona wanaishia kwenda kulala, wamechoka. Lakini sherehe ya wakati ule ilikuwa ni siku 7 harusi. Ni katika hatua ya pili ndipo Bikira Maria alipoonekana ni mjamzito, tendo ambalo lilikuwa ni chukizo kwa watu linalofaa apigwe kwa mawe. Yusufu katika uadilifu wake hakutaka kumwaibisha mke wake, akaamua kumwacha kwa siri, lakini akapewa nguvu na malaika asimwache mke wake, maana atakayezaliwa ni mkombozi. Sisi nasi katika maisha tunapata mambo yasiyowezekana. Tunaalikwa tusiogope kuyakabili. Mara nyingi tunaomba utajiri, tunapata umaskini. Tunaomba afya njema, tunapata ugonjwa. Tunapenda heshima, lakini tunadhalilika. Hayo yote yanafanyika ili kwamba katika hatua hiyo ya mashaka na wasiwasi tumtegemee Mungu, na yeye yuko nasi muda wote. Mungu aliyezaliwa Yesu Kristo Bwana wetu huwa anaambatana mara zote na mahangaiko katika maisha. Mfano ni Ukristo wetu. Ukiushikilia Ukristo sawa sawa, una mateso yake, una maumivu yake. Na ndiyo maana wengi leo wasiopenda maumivu na kuhangaika na Bwana na kuweka mahangaiko yao chini ya Kristo mwenyewe, wanahangaika kuyatafuta yale yanayowezesha wayarahisishe maisha, kama kutafuta miujiza ambayo kimsingi ukitumia akili lazima ujue kwamba unapoteza muda. Baada ya muda haya yote yataisha, Kristo ataendelea kutawala. Hizi ni mbwembwe tu za dunia, kwa sababu mambo yote yanayotokea sasa hivi, maisha ya kiroho ya wasiwasi hayajaanza kutokea karne yetu, toka nyuma kabisa wametokea watu wa ajabu ajabu wanaojiita wana uwezo, lakini waliisha, maisha yakaendelea. Heri wale ambao hawababaiki, wanaobaki kwenye msimamo wa kujua kile wanachokifanya katika maisha ya kila siku. Liwe jema liwe baya, fikiria limetokaje kwako na lina msingi gani katika maisha yako. Mara zote ukiyatafakari mateso huwa yanatujenga kuimarika, kumtegemea Kristo na kuimarika katika maisha yetu. Kwaje sasa Bikira Maria anapata ujauzito? Tumeambiwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini nani ambaye linamuingia kwenye akili hili jambo linawezekana? Maana tofauti na Bikira Maria hatujasikia mwanamke mwingine kwa mtindo wa ajabu namna hii, akiwa bikira akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wayahudi walikuwa na mila na imani ambayo inaweza ikatupeleka vizuri kabisa katika wazo hili. Waliamini juu ya mambo mawili, kuna uumbaji na uumbaji mpya.
Kwamba Roho wa Mungu anaumba. Ayubu, soma kitabu cha Ayubu sura ya 33 aya ya 4, unakuta inasema hivi: Roho wa Mungu ndiye aliyeniumba mimi. Kumbe Roho wa Mungu ana uwezo wa kuumba. Lakini uumbaji mpya maana yake ni kwamba Mungu anakifanya upya kitu ambacho kimeharibiwa, kitu katika ulimwengu ambacho kimeharibiwa, na hasa kimeharibiwa kwa dhambi. Mungu anakiumba upya. Ushahidi wa jambo hili ni Nabii Ezekieli alipokuwa anatabiri juu ya mifupa kwamba Roho wa Mungu alipuliza pumzi ya uhai, mifupa ikawa mizima, kukawa na uhai. Sasa hii nguvu umbivu ya Roho wa Mungu ndiyo hii ambayo ilifanya kazi ndani ya Bikira Maria, Kristo akatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na yule aliyezaliwa Bikira Maria alipomzaa Yesu hakuzaa ubinadamu wa Yesu wala hakuzaa umungu wa Yesu, kwa sababu hizo ni hulka za Yesu katika nafsi yake moja. Nafsi yake ni ya Mungu mtu, nafsi ya pili ya Mungu ni nafsi ya Mungu mtu. Kwa sababu katika lugha, katika balagha, katika falsafa, hulka huwa haitendwi jambo lolote katika kauli yoyote ile ya kutenda wala kutendwa. Kwa hiyo ukisema kwamba Bikira Maria alizaa ubinadamu wa Yesu ni kosa, ni sawa na kusema Bikira Maria alizaa umungu wa Yesu Kristo, hilo nalo ni kosa. Lakini Bikira Maria alizaa nafsi ya pili ya Mungu katika Utatu Mtakatifu. Sasa nafsi ndiyo hii huteseka, hulia, huumia, huchukizwa, huona njaa na kadhalika. Kwa sababu hii, yule aliyezaliwa ambaye anakuja kukomboa ulimwengu ndiye atakayekuja kufa msalabani. Ndio maana wengine wanaochengwa na wazo hili, ukimuuliza aliyekufa msalabani ni nani? Mungu hafi, binadamu hufa. Yesu alikufa, lakini Yesu ni Mungu na Mungu hafi. Tayari umeshaanza kujichanganya. Ni kwa sababu umeingilia mawazo mawili. Hulka umezifanya ziwe nafsi ambayo haiwezekani kwa kitendo cha namna hiyo. Kwa hiyo ni sahihi, Yesu Kristo nafsi ya pili ya Mungu ndiye aliyekufa msalabani. Na tunapata wazo hili moja kwa moja siku ya Krismasi, misa ya usiku tu tutasikia kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Inatuambia siku hiyo ya kuzaliwa kwake kwamba huyu atakayezaliwa, huyu aliyezaliwa atabeba msalaba kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Yosefu ameambiwa atamwita Yesu, atamwita mtoto jina lake Yesu, mkombozi. Maana yake kama ni mkombozi anakuja kutimiza lengo lake ambalo amekusudiwa kuja. Na amekuja kwa lengo hilo ambalo Mungu mwenyewe ameamua kwa upendo wake mkuu. Tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 tunaambiwa kwamba jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu kwa upendo wake amemtuma Yesu aje kuukomboa ulimwengu, na kwa kumwamini yeye hakuna atakayepotea. Tunaona jinsi Mungu anavyotuwekea mazingira yetu sisi kwa upendo wa pekee sana. Sisi tunampokea namna gani huyu anayekuja? Tumeanza majilio yote kwa kuambiwa itengenezeni njia ya Bwana. Tumeimba nyimbo nyingi sana, njoo kwetu Masia, njoo utuokoe. Ni kweli barabara zetu ziko sawa? Ujue Kristo anakuja kukaa nasi. Yeye ni mwema.
Kama barabara yako, kama njia yako, kama moyo wako hauko sawa, kukaa naye ni kero. Kwamba huyu anayezaliwa ni Mungu wa uwepo, anakaa na watu wake. Tazama, anabisha mlango, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia pamoja na yeye na yeye pamoja nami. Anapokuja nakuta mazingira yetu hayako sawa, anakuwa adui yetu, tunapambana naye. Je, tunamkaribisha Kristo kuja kupambana naye katika maisha yetu? Kristo anayezaliwa anakuja kutupa zawadi. Je, sisi tunampa zawadi gani? Nawaomba ndugu zangu, tumpe zawadi ya kukaa naye kwa amani na usalama. Na ndiyo maana Krismasi tunayoiendea isipokuwa na amani, Kristo hajazaliwa kwetu. Tuombe tujaliwe amani, nikiwatakia Krismasi njema, mioyo yenu ikiwa imetakaswa, mioyo yenu ikiwa safi, Kristo akae nanyi katika maisha yenu yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunakushukuru e Mungu Mwenyezi kwa ajili ya kanisa letu na viongozi wake, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadre, masista pamoja na wote wanaotenda kazi katika kanisa. Uwajalie afya njema ya roho na mwili ili kutenda kazi yako ya kueneza neno lako Popote ulimwenguni. E Bwana. E Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunaomba uwajalie viongozi wote wa serikali moyo wa hekima, busara, maarifa, waweze kutenda kazi ya kuiongoza nchi yetu kwa kufuata sheria na taratibu, wakitoa haki sawa kwa raia wote. E Bwana. Tunapongojea kuzaliwa kwa Bwana Yesu, tudumu katika toba, kutenda matendo mema na kuwajali wahitaji, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. E Bwana. E Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya familia zetu. Tunaomba utujalie sisi wanao kumpokea vema Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe na mioyo ya kusameheana ili Kristo adumu na kukaa katika familia zetu, tukimtukuza Mungu kwa maneno na matendo yetu mema. E Bwana. E Mungu, uwajalie wenye shida mbalimbali, wajane, wagane, yatima, wakimbizi, wafungwa, wagonjwa na wazee wasiojiweza. Tunaomba uwajalie uvumilivu katika magumu wanayokutana nayo. E Bwana. E Mungu, tunaomba utuepushie roho za ajali kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Uwajalie wasafiri wote kufika salama katika safari zao kwa njia zote za ardhini, majini na angani. E Bwana.
Samehe ndugu zetu marehemu wote makosa yao, wapate rehema na pumziko la milele huko mbinguni. E Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, Roho yule ambaye kwa uwezo wake Maria mwenye heri alipata mimba, avitakase vipaji vyetu tulivyoviweka juu ya altare yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ambaye alitabiriwa na maaguzi ya manabii wote, Mama Bikira alimchukua kwa upendo wa ajabu, na Yohane Mbatizaji alishangilia kuja kwake na kumtambulisha alipofika. Yeye aliyetujalia kungoja kwa furaha fumbo la kuzaliwa kwake, atukute tukikesha katika sala na kumshangilia kwa nyimbo za kumsifu. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala ya jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tumekwisha pokea amana ya ukombozi wa milele. Tunaomba jinsi inavyokaribia hiyo sikukuu ituletee wokovu, hivyo zizidi bidii za ibada yetu, tupate kuadhimisha vema fumbo la kuzaliwa kwake mwanao anayeishi na kutawala milele na milele.
Matangazo. Leo tarehe 18 mwezi wa 12 2022 ni Dominika ya 4 ya Majilio mwaka A wa kanisa. Tangazo la kwanza. Tarehe 16 mpaka tarehe 24 mwezi wa 12 2022 Noventi ya Noeli katika misa za kila siku itaendelea hapa kanisani. Waamini wote tunaalikwa kushiriki. Tangazo la pili, tarehe 23 mwezi wa 12 2022 kutakuwa na maungamo kwa vijana watakaopata komunyo ya kwanza wakati wa mkesha wa Krismasi. Tangazo la tatu, tarehe 24 mwezi wa 12 2022 kutakuwa na A, maungamo kwa waamini wote. Maungamo yataanza saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana. B, misa ya mkesha wa Krismasi. Misa itaanza saa 1:30 usiku. Kwaya itaimba mkesha ni kwaya Mtakatifu wa Vincent wa Paulo. Masomo. Somo la kwanza atasoma Mario Kapela, somo la pili Helena Mgeni. Wasimamizi na maombi ni mtaa Mji Mwema A chini ya mwenyekiti Bosco Mnyagani. Pia viongozi watano kutoka kila mtaa tunaomba wasaidiane usimamizi siku hiyo. Tukio. Wakati wa mkesha wa Krismasi itatolewa komunyo ya kwanza kwa vijana. Usafi. Usafi wa kanisa Krismasi kabla ya misa ni mtaa wa Luganga. Tangazo la 4. Tarehe 25 mwezi wa 12 2022 sikukuu ya Krismasi kutakuwa na misa mbili tu. Misa ya kwanza itaanza saa 1 kamili asubuhi. Masomo. Somo la kwanza Mario Mpelembwa. Somo la pili Joseph Ruwago. Wasimamizi na maombi ni mtaa Mji Mwema B chini ya mwenyekiti Patrick Sanga. Misa ya pili itaanza saa 3:30 asubuhi. Masomo. Somo la kwanza Bryson Nyagele, somo la pili Mericho Kitindi. Kwaya ni Mtakatifu Cecilia. Tukio. Katika misa ya pili itatolewa sakramenti ya ubatizo kwa watoto wachanga. Wazazi na wasimamizi siku ya Krismasi wanaombwa siku hiyo wawahi kufika ili waelekezwe sehemu ya kukaa. Semina. Semina ya wazazi, baba, mama na watoto na wasimamizi wa watoto wachanga watakaobatizwa Krismasi itafanyika tarehe 24 mwezi wa 12 saa 2 asubuhi. Wazazi mfike na fomu za kuombea ubatizo. Tangazo la tano, usafi. Usafi baada ya misa ya pili Krismasi utafanywa na mtaa wa Lumwago. Tangazo la sita, tarehe 26 mwezi wa 12 2022 misa itaanza saa 1 asubuhi. Somo litasomwa na Benito Ngeve, kwaya ni Mtakatifu Agustino. Wasimamizi na maombi Karismatiki Katoliki.
Tangazo la pili, matangazo ya ndoa. Wafuatao ni tangazo la tatu. Ndugu Innocent Laurent Degela wa parokia ya Serengeti na Maria Adriano Msumba wa Mafinga wanatarajia kufunga ndoa tarehe 26 mwezi wa kwanza 2023 huko parokia ya Kitunda, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wafuatao ni tangazo la pili. Ndugu Nelson Beni John Mbogoya na Kaselini Richard Shaukango wote wa Dar es Salaam wanatarajia kufunga ndoa mara baada ya kukamilika kwa matangazo huko parokia Mtakatifu Francisco Wangelo, Jimbo Kuu la Arusha. Wafuatao ni tangazo la kwanza. Ndugu Alphonse Mkwabi wa parokia ya Nyarubele Geita na Winifrida Kitagalilo wa Songea wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 4 mwezi wa pili 2023 huko parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Dar es Salaam. Yoyote ajuaye kizuizi chochote cha ndoa hizi apeleke taarifa kwa baba paroko. Tangazo la tatu, vikao, semina na taarifa mbalimbali. Semina ya wazazi na wasimamizi wa watoto wachanga watakaobatizwa sikukuu ya Krismasi itafanyika hapa parokiani tarehe 24 mwezi wa 12 2022 katika ukumbi mdogo wa parokia. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na nusu asubuhi. Tangazo la nne, sadaka, zaka na matoleo mbalimbali. Sadaka iliyopatikana Dominika iliyopita ni kama ifuatavyo. Sadaka katika misa zote ni shilingi 1,621,000. Maendeleo ya kanisa ni shilingi 512,450. Sadaka ya wiki ni 80,000. Thamani ya matoleo ni 66,500. Zaka iliyopatikana wiki hii ni shilingi 2,040,900. Mungu awabariki wote waliotoa zaka, sadaka na matoleo mbalimbali. Tangazo la tano, wasoma masomo wiki ijayo. Tangazo la watumishi wa altare. Watumishi wa altare watakuwa na semina kuanzia tarehe 29 mwezi wa 12 hadi tarehe 3 mwezi wa 12 hadi tarehe 3 mwezi wa 12 2022. Hivyo watumishi wote wa altare wafike tarehe 28 mwezi wa 12 2022 saa 10 kamili jioni wakiwa na vifaa vifuatavyo: shuka au blanketi, daftari na peni, dawa ya meno na mswaki. Pia kila mtumishi atachangia shilingi 3,000 kwa ajili ya sherehe yao ya kufunga mwaka. Umoja wa vijana wafike kesho saa 3 asubuhi kuandaa pango la mtoto Yesu kabla ya kwenda kwenye mfungo. Diocese of Dar es Salaam. Mheshimiwa Paroko, yahusu tangazo la daraja la ushemasi. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuomba utangaze tangazo la daraja la ushemasi wa frateri wa shirika la Karmelu kutoka parokia ya Bunju, Jimbo Kuu la Dar es Salaam kama ifuatavyo. Jina la frateli Dickson Maria Richard Sambala, jina la baba Richard Sambala, jina la mama Dominica Mdapo. Tangazo la kwanza kwa tarehe 11 Disemba 2022, tangazo la pili tarehe 18 Disemba 2022, tangazo la tatu tarehe 25 Disemba 2022. Frateli huyu anategemewa kupewa daraja takatifu la ushemasi tarehe 6 Januari 2023 katika parokia ya Kibaha, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumuombee ili aweze kufikia daraja hiyo anayoitamani.
Naomba baada ya kutangaza urudishe majibu jimboni. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara yangu ya pili kuwa hapa. Naogopa kujitambulisha kwa sababu siku ile pia nilijitambulisha, lakini kwa sababu watu tunasafiri huenda mwingine hakuwepo. Kumosa Kadilo ni padri wa Jimbo Katoliki Shinyanga. Ninafanya kazi ya utume ya ualimu kwenye Chuo Kikuu cha Udaktari cha Mtakatifu Francis Ifakara, Morogoro. Nilipokuja hapa mara ya kwanza nilitangaza kwamba nimeandika vitabu kwa sasa viwili. Lakini yule aliyekuwa anavileta alikuwa anatokea Dar es Salaam. Gari yake ikapata shida, hakuweza kufika. Kwa hiyo nikatangaza na nikaahidi nitarudi kuwaletea hivyo vitabu. Vitabu hivi nilivyokuja navyo leo ni vya mwisho, store haina vitabu vingine kwa sababu ni zaidi ya kopi 7,000 kwa kila kitabu nimekwisha kusambaza kwa watu. Hakuna duka linalouza vitabu hivi. Na hapa vipo leo na huenda ndio siku ya mwisho. Ambaye atapenda kuwa na kopi hizi atakuwa amebahatika kuvipata. Ambaye hatapata leo itabidi usubiri labda mpaka mwakani. Nilieleza faida ya vitabu hivi ni kwa ajili ya kuimarisha imani yetu, kuimarisha afya zetu za akili na miili, pamoja na kujua upendo wa Mungu ulioko kati yetu sisi. Wakati wa mahubiri nilipokuwa naelezea kidogo juu ya hypostasis, ile Yesu, umungu na ubinadamu, nilikuwa naangalia mimi kama mwalimu, naangalia vichwa vya wengine havinielewi, kwa sababu nazungumza vitu hivi katika lugha ambayo pengine ya kiteolojia ama ya kifalsafa zaidi, juu ya fumbo la Bwana wetu Yesu Kristo kufa msalabani ama kuzaliwa. Kwaje azaliwe? Ni binadamu, ni Mungu, ilikuwa kuwaje? Basi mambo mengine yameelezwa kwenye vitabu hivi, yameelezwa kwa Kiswahili, kurudia rudia ndo unapata kujifunza. Kwa nini tunaenda kwenye madhehebu mengine ovyo ovyo siku hizi? Kwa sababu kwanza hatuelewi cha kwetu, hatuelewi mambo ya mafundisho ndani ya kanisa letu, ambao kwa kweli kanisa hili lina mafundisho yote. Tunaenda kutangatanga na kupoteza mwelekeo, lakini tukielewa vyema mafundisho ya kanisa Katoliki tuna kila kitu. Kwa vitabu hivi ni kwa ajili yetu. Imeandikwa kwa lugha rahisi kwa Kiswahili, kifafanua mambo mbalimbali juu ya mafumbo ya kiimani ambayo tunapaswa kuyafahamu. Ningeweza kuita, siku ile niliita mtu mmoja hapa atuambie maana tu ya maandishi yale ya INRI kwenye msalaba wa Bwana. Alishindwa. Hatuelewi vitu vyetu, ndio maana tunatangatanga. Kitabu kinakuelezea mambo mengi. Sawa? Anwani yake ni mateso na kifo cha Yesu Kristo, mtazamo wa kibiblia, kihistoria na kisayansi. Hatuzungumzii hapa Kwaresma, kwa sababu hata misa hii tuliyosali hapa tumetafakari, tumesali fumbo la mateso na kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo kuzungumza juu ya mateso ya Bwana sio wakati wa Kwaresma, ni siku zote tunayatafakari hayo, kwa sababu lengo lake kuja kuzaliwa isingetufaa chochote, tusingalikombolewa. Kwa hiyo anazaliwa ili afe kwa ajili ya kutukomboa. Kwa hiyo kufahamu mafumbo haya ni jambo la msingi. Kitabu hiki kiko hapo nje kwa thamani ya shilingi 10,000 tu. Sijawahi kupigiwa na mtu akiniuliza swali kwamba hajaelewa sehemu yoyote aliyosoma hapa, kwa sababu ukitaka kuniuliza endelea kidogo, jibu lake lipo.
Maelezo yanajitosheleza. Kitabu kingine hiki niliwaambia siku ile hakiitwi kitabu, ni dawa. Kwa ushahidi wa simu nilizopigiwa, kwa watu walionitembelea kunieleza, kwa sasa nimefikisha watu 10 waliokuwa wanataka kujinyonga, maisha yamegoma, hawana pa kwenda, hakuna anayewafariji, hakuna cha maana wanachotafakari hapa duniani, lakini kwa kusoma kitabu hiki wanaendelea kuishi na wanamtukuza Mungu na wanashukuru kuendelea kuishi. Kitabu hiki kinakufaa kila mmoja wetu hapa. Na kama unaona kwamba hukihitaji, lakini unajua kuna ndugu yako ana hasira, anaumwa kabisa anapomwona adui yake, na unaposikia watu wanaumizana leo kwa sababu ya chuki fulani fulani zisizo na maana, basi mpatie ndugu yako kitabu hiki. Hatafika katikati atakuwa na maamuzi tofauti. Mimi nimekiandika, lakini ninapokisoma mimi mwenyewe kinanifariji. Wewe ambaye hujakisoma, wewe unakuaje? Kwa nini unang'ang'ania hasira wakati unaelekea kwenye magonjwa? Basi mimi kama daktari wa magonjwa ya binadamu, na isitoshe ni mwanafunzi anayeelekea kuwa mtaalamu wa sayansi ya afya ya jamii, maana nafanya shahada ya uzamili katika sayansi ya afya ya jamii, Masters of Public Health. Mtaalamu wa sayansi ya afya ya jamii hapendi kuona wagonjwa hospitalini wamerundikana. Atatafuta namna ya kuwapunguza kwa kuwa precaution, kuwapa maelekezo yanayowafaa wapingane na hali zinazowapeleka kwenye magonjwa. Najua kimojawapo kinachokupeleka kwenye magonjwa ama kuyafanya magonjwa yako yazidi zaidi, hasira, kinyongo ulichonacho kwa maisha yako, kwa jirani yako, vinakuongezea ugonjwa. Sipendi uende hospitalini mara kwa mara. Lakini hata wagonjwa ambao wana kisukari, watu wa kisukari wana tabia ya kuwa na hasira ya karibu sana. Waliosoma kitabu hiki, hata walipoenda hospitalini kupimwa, madaktari wamewaambia badala ya kuja kila mwezi, walau unakuja baada ya miezi miwili au mitatu, wanapata nafuu. Ni dawa. Kitabu hiki nacho kiko hapo nje kwa shilingi 10,000. Kwa vile ndo vya mwisho, vikiisha ndo zoezi limeishia hapo. Vikibaki nitarudi navyo. Sikubali kuviacha vitabu hivi vinazagaa sehemu yoyote kwa ahadi yoyote ile, nitarudi navyo. Na ndiyo maana huvipati duka lolote hapa Tanzania. Hapa nilipo ndipo vipo. Ukikiona kingine amenunua mtu, umekikuta kwenye nyumba yake, sio kwenye duka. Sababu lengo ni kusaidia watu, sio kuweka kwenye maktaba. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni Ifakara St. Francis Hospital, karibuni Ifakara Chuo Kikuu cha Udaktari, na karibuni Shinyanga. Shinyanga tukale Christmas, ila huko mambo ya kitaaluma na hospitalini. Ama basi kunitembelea. Mwaweja sana. Samahani, unajua nimesa. Asanteni sana. Kwa hiyo jumla ya vitabu hivi ni shilingi 20,000 tu. Naomba msikose. Kama hampendi kusoma, wasaidieni watoto wenu wasome. Jamii yetu iwe na uelewa wa kimungu na iwe na uelewa wa kiroho katika maisha yetu. Asante. Sasa sijui kuzima. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, sasa mnatumwa.
Na shukrani. Bikira Maria mpalizi wa mbinguni, msimamizi wa parokia yetu. Tumsifu Yesu Kristo.